Kwingineko, malumbano kuhusu mradi wa ujenzi wa Tassia yanaonekana kutokamilika hivi karibuni. Hii leo muungano wa vyama vya wafanyikazi pusetu walimtaja katibu wa muungano wa Cotu Francis Atwoli kama mtu asiyekuwa na msimamo.
Kwa upande wake, Atwoli aliwajibu wanachama wa muungano huo kuwa wanatumiwa na wanasiasa kusambaratisha madai ya ufisadi wa takriban bilioni 5 kwa mradi huo wa nyumba ya Tassia.
Muungano wa vyama vya wafanyikazi maarufu kama pusetu nao umejitokeza mapema hii leo na wamepaza sauti yao kuhusiana na mradi wa Tassia ambao katika siku za hivi karibuni umekuwa ukigonga vichwa vya habari.
Kujenga manyumba ili watu waweze kuishi. Mambo ambayo ametoka kwa katibu wa Cotu si ukweli.
Na yeyote anayeunga mambo kama hayo mkono anasema ya kwamba ilikuwa sawasawa, ni mwizi number 1. Yeye ni mwizi wa wezi wote number 1.
Pusetu wamekuwa wakimlaumu Atwoli kwa kusema kuwa yeye ndiye anayepaswa kujiuzulu, mbali na kumlaumu kwa kumpaka tope waziri Kambi.
That Mr. Atwoli's public dressing down of the Honorable Cabinet Secretary is indeed unacceptable and uncalled for,
Yeye ni mdogo sana kwangu, sio mtu wa rika yangu. Labda kama ni baba yake ama mama yake angelikuwa anaongea, hao ndio wenzangu, watu wa rika yangu. Na huyu kijana niko na yeye tofauti gani? Hatufanyi biashara na yeye.
in view of the fact that as a representative of workers, that smacks of a person who is short of ideas in leading workers.
I have never been proved wrong. Never. Never in my trade union life. I've never been proved wrong. And this one, I will emerge a victor. Promise Kenyans.
Na wakati malumbano haya yakipamba moto, kamati ya bunge inayoshughulikia masuala ya uwekezaji ya umma inataka kuwahoji maafisa wa shirika la uzeeni NSSF na wale wanaodaiwa kuhusika na madai ya ufisadi kwenye mradi huu wa Tassia. Hata hivyo, miungano hii miwili bado inashikilia misimamo yao tofauti.
Mngelijua, mngeliniuliza niwaambie jana walishinda kuviri ofisi ya waziri. Ha? Sasa hawa naambiwa hii kitu, nendeni mwambie huyu bwana tutapotea hapa, mko wangapi? Hii kitu ikienda mzuri.
Mradi wa Tassia umetaja kuwa utagharimu jumla ya bilioni 5.3 na kupingwa vikali na Cotu kwa kile kilichotajwa kuongezwa kwa gharama ya mradi huo kinyume na ilivyokuwa hapo awali. Zipporah Karani, KTN Leo, Nairobi.